Fresh.
Pia tupo na Paka rapper Young Dee, na leo amejibu walimwengu wanaosema kuwa ametoa album, na of course tunajua Young Dee ameachia album inaitwa Nyanguva. Maneno ni mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Young Dee na muziki wako. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kimuziki sasa hivi hauko stable, haujakaa vizuri, na hata hii album ulioachia haijaenda popote. What do you have to say?
Na ile album ya Nyanguva mimi ilifanya poa sana kwa sababu kwanza kabisa ni album ambayo nilishalipwa kabla haijatoka. Sababu ni album ambayo ilikuwa chini ya kampuni nilikuwa nafanya nayo kazi Marekani. So tayari walishanitilia mzigo kabisa, kwa sababu ndio mimi mkataba wangu nao ulikuwa ni wa album moja. So ile album tayari ilikuwa, yani ilikuwa tayari paid off. Yani sijajua mafanikio kwa perception labda ya kusema kwa huku na numbers, lakini mimi ile album kwanza hata jinsi ambavyo promotion yake mimi nilikuwa sifanyi mimi 100%. Kwa kila kitu walikuwa wanasimamia wao, sijui kuhusu YouTube, kwenye hizo platform zote. So ni album ambayo tayari mimi nilishaiuza, na ndio maana ukiangalia hata ni album ambayo nilifanya, yani niliweka nguvu nyingi hata kwanza kwenye production. Yani pale kila ngoma unaiona pale, kila producer amelipwa, watoto washiriki, video zimelipwa, video nilizoshoot sijui zile mshahara, sijui hizi, sijui nimeacha. Ni video ambazo zilikuwa ni za, yani za budget ambayo mimi kwenye muziki wangu mara sijawahi kuwekaga hela kama hivyo kwenye hizo project. So namshukuru Mungu, ndio maana hata labda tuko hapa tunafanya vitu vingine, lakini pia unajua mimi kuwa na Dream City sio kwamba eti nataka nikache muziki. Unajua pia katika ukuaji lazima hata mashabiki zangu wanapenda kuniona nikikua. Hawapendi kuniona kila siku tunafanya kitu kile kile. So napata moment ya kukutana na watu wengi, wadau wengi. Unajua Dream City nakutana na watu wengi sana ambao pia ningekuwa let's say kama ni kwenye swala la muziki tu nisingekutana nao, kwa sababu kwenye lounge napata moment ya kukutana na watu ambao yani yo nikikwambia namba za watu ambao wanakuja pale kwenye lounge, it's crazy. Kuna muda mwenyewe siamini.
Ila kupitia Fresh Weekend ya Wasafi FM Jumamosi iliyopita, Dogo Janja bwana alikuchana vibaya sana my friend. Moja kati ya kauli ambayo namnukuu ni swala la yeye kusema Young Dee ni maiti inayotembea. I'm pretty much sure umeiona hii au pengine umeisikia. Kitu gani ambacho unacho cha kumwambia Dogo Janja?
Sasa Dogo Janja bana, unajua kosa amerudia line ambayo mimi nilimwambia ARP, kwa sababu nilimwambia mimi RP kama kumwamsha, kwa sababu niliona kama wewe mdogo wangu, unajua yeye inaonekana ni muziki ulikuwa umemshinda kwa muda fulani, so akaamua kuchagua maisha fulani yale ya kimario, unajua, kwa sababu unajua ukimwangalia Dogo Janja ni mtu ambaye yani muziki kikweli yeye mwenyewe anajua sasa hivi aache muziki ule, yale vile viatu anavyoposti kila siku zile, hawezi akafanya yale maisha. Hana hela yoyote kupitia muziki wake unaweza kumfanya akafanya hivyo vitu zaidi ya yule mwanamke. Na unajua wanawake siku zote wanajua Marioo anapenda nini. Marioo siku zote inabidi umnunulie nguo, umnunulie viatu. Na kweli kanunuliwa nguo na viatu hadi muziki akaacha. Ndio maana nikamwambia RIP. So namchallenge kama anaamua kweli, simuombei kwamba achane na yule mwanamke kwa sababu sijui kama ataishije, lakini ajaribu kuonyesha kupitia muziki wake nini ambacho amekifanya, maendeleo gani ambayo ameyafanya. Na unajua ule ni mtu mzima, unajua sasa hivi kwa umri wangu mimi kuona mtu anaposti viatu sijui nguo, unajua hiyo age mimi nishapita, unajua mimi niko na mtoto ambaye anategemea mimi, unajua. Sasa nikamwambia sina hela, mtoto wangu mimi hawezi akataka ada ya shule, nikaenda kumwambia mwanamke eti nahitaji ada, unajua.
Masafari ya Paris, lakini yale unaona Uturuki, sio uko Paris, uko wapi?
Anaenda kupiga show.
Bata.
Sasa si unajua mwanamke siku zote anajua huyu hapa Marioo anapenda nini. Unajua wanawake wanajua, unajua tukimpa hichi kitu anatulia. Kwa maana hiyo hata vile vitu ambavyo anavionyesha, yani ni kwa unajua kuna Marioo fulani ambao mimi nawajuaga wa zamani, kwanza wanavungaga hata wakinunua haya magari wananunuaga hayapostigi kwa sababu wanaona kabisa hii siwezi nikabrag kitu ambacho unajua nimenunua. Uwezo ukaenda sehemu unaposti sijui vyakula nini ambavyo hujalipia. Unajua mimi kwangu mimi yani naona ni mtoto tu, akikua ataacha. Nadhani alijifunza kwa uoya, lakini naona kama bado anaendelea. Ngoja tukio jingine limpate Akili itamkaa sawa. Sipendagi sana kuwazungumzia watoto hawa ambao baadaye watakuja kulia wanatufuataga sisi wenyewe kuomba ushauri. So mwache tu. Angalau hata ametoa wimbo sasa hivi nitampost.
Anasema amerudi.
Tuone. Japokuwa kwenye mziki hajawahi kuonyesha vile viatu. So haya mambo mengine naona kama yanachukua nafasi kubwa sana kwa so kwake sasa hivi nahisi yeye ndo anahisi kafanikiwa kwa sababu kaingia rasmi kwenye umario, lakini kwenye mziki bana Mchage, nyinyi Wachaga ndo tabia zenu kwani eh?
Ah, mimi sio Mario mzee wangu. Mimi natafuta.
Haina noma, sema mziki wake nimeusikiliza, nitausikiza tena, nitausikiza tena. Angalau ame rap rap, sijui kamwandikia Madee ile ngoma, lakini safi, bora hata rap, unajua kimba.
Rap rap amejitahidi.
Yeah, sio mbaya. Japo kwenye kurap kazi sasa hivi pia kuna machalio wanafanya poa sana, wanakuja.
Na Young Lunya.
Kuna Mbuzi, kuna kina Moni, kuna kina Country, kuna kina Conboy, kuna kina Salmin Swags, kuna nani, kuna bwana, kuna Counttower, sijui kuna yani madogo wako moto sana. So hata anavyoamua kurap rap kama anajua kwamba si rap rap tu.
Ila pia Young Dee hakuishia hapo, ameamua pia kujibu kuhusu wimbo wake wa Blaza ambao amewachana wasanii wenzie kwamba wame RIP, yani walazwe mahala pema japokuwa wapo hai. Kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha? Lakini pia chanzo cha beef baina yake yeye na Stamina, tatizo ni nini? What's going on?
Niko iko black and white. Nilikuwa tu, unajua mimi ni mtu ambaye naweka vitu clear. Sipendi kukona kona, sijui nikufananishe wewe na kitunguu, no, I'll just mention your name. Unajua ko yeah, na sio kwamba niliwataja watu ambao mimi hawajai hao watu wote niliwataja hao ni watu ambao mimi sijawahi hata kuwatajaga. Yaani ndio mara ya kwanza nimewataja kwenye nyimbo yangu. RIP, that means kwamba RIP yangu mimi ilikuwa inamaanisha retired, retire if possible. Yani kwamba kama yani sio RIP haikuwa inamaanisha rest in peace kwangu mimi, nilikuwa inamaanisha retire if possible, kwa sababu bora waache tu stuff, kwa sababu sio ni kitu ambacho nakifanya. I can see impact. Mimi Stamina namfahamu sana kwa sababu Stamina mimi nilianza naye toka kwenye Mtuche. Unajua Stamina ni mtu ambaye ndo alikuwa anapenda, alicall ile shati ya kutaka tuwe kikundi, kwa sababu anaamini katika uwezo wake unahitaji kuwa na kundi, kwa sababu akiwa peke yake hawezi kustand out kama an MC. Kupitia mziki wako, je, kuna watu washakuwa inspired wakaamua kufanya mziki kwa sababu yako wewe? Au kuna watu wanapenda wakijiangalia kupitia wewe? Yani unajua like ukiniambia mtu kama mimi au Mr Blue, tunajua kabisa kuna watu wengi, vijana wengi, hata mimi nikiwemo, nilipenda kufanya mziki kwa sababu nilimuona Mr Blue akifanya kitu. So Mr Blue hata kama hana tuzo hata moja, huwezi kumfananisha na msanii wa yani kama yeye, kwa sababu tayari ana impact kubwa ambayo yani amebeba almost generation nzima ambayo imekuja baadaye. So mimi najua for sure na influence kwa watu wengi tu, hata kwa country namuona anafanya poa sasa hivi, umewashika kina Lunya, kina nani, you can see, unajua. So sijui, sisemi kwa ubaya, lakini mimi sijui nani ambaye amekuwa inspired na Stamina. I'm sorry kama yupo and kudos kwake, lakini so kwa yeye kuanza kuwa na ungeongea as if yani he is the best rapper, haijawahi kwa mimi hapa. He never been the best rapper.
Who is the best rapper to Young Dee?
Kwa sasa hivi kuna madogo wanachana chana vizuri, wako wanafanya poa, lakini Mbuzi, nimekaa na Mbuzi alikuwa ananisikilizisha ngoma zake. Kuna Conboy wako poa sana, hao wako ambao yani wanaandika vitu ambavyo hata ukisikiliza unasema yes. Ndio hapo sasa hivi mchalio wanafanya poa sana. So ukiangalia hiyo work ethic, ukiangalia na kila kitu jinsi wanavyo deliver, huwezi fananisha na marapa ambao unawatajia hapa. So
Kila vipi?
Young Killer ni mwandishi mzuri, Young Killer ni, lakini nadhani Young Killer kama bado anajitafuta, yani bado hajajipata, lakini ni mwandishi mzuri. Yani Young Killer nyimbo yake moja mimi naweza kupata nyimbo 5. Sio, unanielewa? Anachanganya vitu vingi sana, yani anaongea vitu vingi sana, ni vizuri lakini anaviweka vitu. Kwa hiyo hadi nyimbo inaisha unaweza usibaki na kitu ambacho unaweza ukakaa unaimba over and over. Lakini ni msanii poa. Na ni hivyo tu, lakini ni msanii mzuri Young Killer. Yeah.
Sawa.
Anything kuhusiana na kazi ambazo zinakuja sasa baada ya Blaza, yani kazi zozote?
Oh, I mean, sasa hivi kuna project ambayo itakuja very soon, nadhani itatoka wiki ijayo. Nimefanya na msanii anaitwa Gambo kutoka Ghana. Ni new artist kule, amechukua award ya mwaka huu as the best new artist. So lengo ni kuhakikisha kwamba sasa hivi tunapeleka mziki wetu kwenda kwenye sehemu ambazo ulikuwa haufikiki. So napoona wasanii wa sasa hivi pia wanafanya hivyo, let's say kwa mfano kuna Charlie nani anaitwa Louis, nimeona alikuwa Ghana. Personally lazima nihesabiwe kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana yani mimi naipenda sana hii Tanzania na napenda sana kwa yani niifanyie kitu, yani kwa sababu mimi naamini kabisa Tanzania mimi yani mimi hapa siidai Tanzania, ni mimi inanidai, kwa hiyo mimi lazima niifanyie kitu kwa sababu hadi hapa nilipofika ni yote nimeyapata, maujanja yote nimeyapata hapa hapa.
Eh bwana, kama ambavyo D amekukumbusha, siku ya tarehe 23 ni siku kubwa sana kitaifa. Sensa, au sio bwana, ni haki yako ya msingi kuhesabiwa kama Mtanzania. Bwana, shout out to Kaka Dennis Outfit kutokea Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi. Shout out to David Sportswear kwa ajili ya dundo kali, Jordan fulani vya Kinyamwezi hapo chini, so unaweza ukaipata pale kwa David Sportswear. Lakini pia shout out to mwanangu 65IC kutokea Kariakoo kwa ajili ya accessories kali, bracelet kali.
Refresh.